Somo letu la fikhi tutaangalia sifatu adai sujudi tilawati fi salah, sifa ya utekelezaji wa kusujudu wakati unasoma Qur'ani ukiwa ndani ya ibada ya swala. Al-awwalu, tunaangalia sehemu ya kwanza, atakbiru fil khafdi warrafi. Tunaangalia ile kupiga takbira ikiwa unakwenda chini kusujudu na ikiwa unainuka kutoka kusujudu. Tuangalie hili jambo maulama wanalizungumzia vipi insha Allah. Jawabu ndiyo hili: yukabbiru lisujudi tilawati fi salati, anapiga takbira kwa ajili ya kusujudu ikiwa mtu amesoma Qur'ani ambayo ndani yake aya imetaja swala zima la kusujudu ndani ya ibada ya nini? Ya swala. Anatakiwa apige takbira ikiwa mtu huyu anasoma aya ambayo ndani yake imetaja sehemu ya kusujudu. Fil khafdi warrafi, anatakiwa takbira hiyo awe ataileta ikiwa anakwenda kusujudu na ikiwa anatoka kusujudu. Tumeelewana vizuri hapo? Allahu akbar. Unasoma Qur'an ukafika kwenye aya ambayo inakuhitaji wewe uweze kusujudu sujudu tilawa. Sheria unatakiwa ikiwa unakwenda kusujudu useme nini? Allahu akbar. Sawa? Na ikiwa unatoka kusujudu, sheria ya kwambia useme Allahu akbar. Sio maneno yangu mimi, tutaona insha Allahu taala. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarba'ati, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Madhehebu hayo alhanafiyati ni upande wa Abi Hanifa, walmalikiyati na upande wa Imami Malik, wa Shafi'iyya na upande wa Imami Shafi'i, wal Hanabila na upande wa Ahmad ibn Hanbal. Wote maulama hawa wanne wa zama zetu hizi wameafikiana na kukubaliana, yule ambaye atasoma sujudu tilawa basi anatakiwa wakati anakwenda chini kusujudu apige takbira ya kumpeleka chini, na wakati anatoka kwenye ile sijida apige takbira ya kumtoa wapi? Chini. Nenda kwenye kitabu Fathul Kadiri Lilkamali bin al-Humami, kitabu nambari 2 ukurasa wa 25. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi ibn Abdul Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 262. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 63. Nenda kwenye kitabu Kishafu al-Kinai lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 448. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu kana yusalli bihim, hakika yake yeye alikuwa akiwaswalisha masahaba wenzake, fayukabbiru kullama khafadha wa rafa'a, alikuwa akipiga takbira kila sehemu ya kuzama na sehemu ya kufanya nini? Kuinuka. Fa idha nsarafa qala, pindi anapomaliza ile swala kuwaswalisha wenzake anasema Inni la ashbahukum salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika yangu mimi na wafananishieni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani mfano wa swala yangu hii nilowaswalisheni ndiyo swala ambayo Mtume alikuwa akifanya nini? Akituswalisha wakati wa uhai wake. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 785, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna lafdha amun, hakika ya hili tamko limejumuisha, limekusanya. Tamko gani? Ya kwamba alikuwa kila anapozama na kuinuka anapiga nini? Takbira. Fayadkhulu fihi sujudu tilawati, katika huko kuzama na kuinuka ndani yake kunaingia nini? Ile sijida ya mtu kufanya nini? Kusujudu wakati anasoma Qur'an. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 100.